Madhumuni yetu leo ilikuwa ni kuangalia ni kwamba kuwaelimisha ni kwamba ugonjwa usioambukiza burden yake kimeongezeka sana, na hasa kwenye wagonjwa waliokuwa na ukimwi wanaotumia hizi dawa za ukimwi, pia unakuta ni kwamba lazima tuwaangalie, maana wanaweza kuwa na ugonjwa usioambukiza, na kwa kuwa sasa hivi wanaishi kwa muda zaidi na lifestyle inabadilika, tunaona ni kwamba matatizo ya sukari, matatizo ya moyo, matatizo ya mafuta ya damu, matatizo ya pressure, matatizo ya stroke katika hao na cancer zinaongezeka sana katika hao wagonjwa. Na tunaona ni kwamba ni vizuri katika hizi kliniki za HIV na kliniki katika hizi kliniki za CTC pia lazima tufanye screening ya hiyo ugonjwa pale katika hiyo community. Suluhu ni kwamba lazima tuzidiagnose, lazima tuwatambue mapema sana, ili kama tunaweza kuwatambua mapema sana wanaweza kuishi maisha vizuri.
Tunachohitaji kufanya ili kupunguza tatizo la haya magonjwa ni kufuata mtindo bora wa maisha. Tunakula vyakula isivyotakiwa. Mungu hakuumba sukari, ameumba vyakula vya wanga, na vyakula vya wanga vyote ni sukari, na hatimaye vinakuwa sukari mwilini. Sasa tunatumia sukari kwa wingi mno. Shirika la Afya Duniani linashauri mtu usitumie sukari zaidi ya vijiko 5 kwa siku. Tunatumia chumvi kwa wingi mno. Shirika la Afya Duniani linasema usitumie chumvi zaidi ya kijiko kimoja cha chai kwa siku. Nyama zetu za kuchoma tunaongeza chumvi kwa wingi, chips chumvi kwa wingi. Wamasai mbona wanakula nyama zao hawaongezi chumvi? Lakini sisi chumvi, chumvi, chumvi. Na mezani mama ameshaweka chumvi jikoni, lakini chakula kikija mezani bado tunaongeza chumvi. Chumvi kwa wingi mno. Mazoezi hatufanyi ya kutosha. Unahitaji, Mungu amesema tutakula kwa jasho letu, na ina maana ufanye mazoezi ndio uweze utoke jasho ndio upate chakula ule. Usipofanya vile utanenepa na itakuletea matatizo ya kisukari, ya presha, matatizo ya moyo na kadhalika. Ukifanya mazoezi ya kutosha unaondoa jasho, jasho linatoka na chumvi. Ni njia moja yako ya kupunguza chumvi iliyozidi mwilini. Na mtu mwenye ugonjwa wa presha tunachompa ni dawa za kupunguza chumvi. Badala ya kumwambia nenda kufanya mazoezi, unampa dawa eti ndio muondolee ile chumvi. Sio njia sahihi, ni kupunguza chumvi iliyozidi.
Kwanza kabisa nachoweza kusema taasisi hii ya magonjwa yasiyoambukizwa wana challenge kubwa sana ya kubadilisha mentality za Watanzania, wakiona kwamba sasa hivi hatari zaidi ni magonjwa ambayo yanaambukiza, maybe malaria, HIV na maeneo mengine. Lakini hii imetokana na serikali kuweka kipaumbele zaidi kwenye magonjwa ambayo yanaambukiza kuliko magonjwa yasiyoambukiza. Sasa mwisho wa siku tumeona katika takwimu magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa yakisababisha vifo zaidi kwa sababu haijawekewa mkakati wa kutosha. Sasa kama bunge, jukumu letu kubwa, kama ambavyo tuliweza kupambana na kuhakikisha magonjwa yanayoambukiza yameanza kupunguza vifo kwenye taifa letu, ndivyo hivyo hivyo tunapaswa kuangalia pia kwenye magonjwa yasiyoambukiza, aidha kukawekwa fungu na mkakati wa pamoja ya kudili na haya mambo kwa pamoja, ili mradi tu afya za Watanzania ziwe stable. Challenge ambayo ipo kwetu na ambayo ipo kwenye nchi zingine ni tofauti. Nchi zingine magonjwa ambayo yasiyoambukizwa yanaleta athari kubwa, lakini wana uwezo wa kudhibiti kwa sababu ya mazingira waliyoweka kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo sisi kama bunge jukumu letu ni kuishauri serikali, lakini kama kamati pia, kama tuliweza kutetea baadhi ya mafungu mengine yakaja kwenye kamati, naamini kabisa kama kamati, kama wabunge tukisimama kidete, tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa sana na Watanzania wakapata afya bora. Lakini vile vile kama umesikia wagonjwa ambao wameathirika na HIV ndio pia wapo kwenye changamoto kubwa ya kupata magonjwa yasiyoambukiza kwa sababu ya nature tu ya matatizo yao. Na umeona wanakwambia ukienda kwenye research ndogo, kati ya wagonjwa 10 ambao wamepata magonjwa ya pressure, ya kisukari, unakuta 6 ni watu ambao wameathirika na HIV. Kwa hiyo haya mambo yanatakiwa yaende sambamba ili tuweze kuwasaidia Watanzania.
Nashukuru sana.
Ndiye makamu mwenyekiti wa kamati ya masuala ya UKIMWI, madawa ya kulevya na kifua kikuu. Tumepata elimu au maarifa leo kutoka kwa taasisi ambayo inahusika na Magonjwa yasiyoambukiza. Wameeleza elimu yao, wameeleza maarifa yao, na pia wameomba mapendekezo ambayo kama bunge tumeyachukua, tutafanyia kazi kwa ngazi husika. Kwa hivyo tumeyachukua, tutayafanyia kazi sawa sawa na kazi ambavyo mambo sheria inaelekeza. Mawazo haya tumeyapokea ni mawazo chanya, lakini kuna utaratibu. Kamati yetu inahusika na magonjwa yanayoambukiza. Na haya ni magonjwa yasiyoambukiza. Kuna taratibu, kuna sheria na kuna sera. Kwa hivyo siwezi kusema moja kwa moja kwa tutayafanyia kazi, kwamba tutaanza kufanya kazi pamoja nao. Kuna vyombo husika na bunge na serikali itajadili. Ikifikia mwafaka, tuko tayari kuungana na kufanya pamoja magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza.